Kikosi chetu cha Simba Queens kinaendelea na mazoezi kama ambavyo unaona hapa nyuma yangu, kocha Musa Hassan Mgosi pamoja na watu wa technical bench wakiendelea kuandaa programu ya mazoezi ambayo itatumika hii leo. Kikosi chetu kinafanya mazoezi katika viwanja vya hapa Bunju. Ukiangalia mazingira mazuri ya uwanja ambao wanatumia wachezaji wa Simba Queens kama ambavyo unaona tayari wameshafika. Tunaendelea na maandalizi ya kujiandaa na michuano miwili ambayo ipo mbele yetu. Michuano ya kwanza ambayo tunajiandaa nayo ni michuano ya Ngao ya Jamii ambayo msimu huu itakuwa kama michuano ya Ngao ya Jamii ambayo ilifanyika kwa timu za wanaume, kwa maana timu 4 zitashindana katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Timu hizo ni sisi Simba Queens, Yanga, Fountain Gate pamoja na JKT ambao walikuwa mabingwa msimu uliopita. Kwa hiyo maandalizi haya ni moja kwa moja kwenye michuano hiyo ambayo itaanza tarehe 8 mwezi wa 12. Lakini mara baada ya michuano hiyo, michuano ambayo itafuata ni michuano ya ligi kuu ya wanawake ambayo iko hapo mbele yetu. Ni michuano itaanza tarehe 12 mwezi Disemba. Lakini pia katika uwanja huu wa mazoezi niko na meneja wetu, meneja ambaye atatueleza program nzima tangu timu ilipoanza mazoezi mpaka hii leo, wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha kubwa tayari wameshawasili kikosini, wapo kambini, na vipi maendeleo yao tangu wamewasili, lakini pia ratiba yote ya timu kiujumla ikoje na namna gani tangu timu ambavyo imeanza kujiandaa mpaka hii leo. Sebastian kutoka hapa Bunju kwenye uwanja wa mazoezi wa Simba Queens. Hem, tumsikilize meneja wa kikosi chetu. Meneja Sele, mambo vipi?
Hapo hapo vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu tuko salama.
Naona hali ya hewa hii, kikoti nini kidogo.
Ni kweli leo tunajua maisha ya Dar es Salaam sasa hivi kuna mvua mvua kidogo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu leo kijua kimejitokeza, kwa hiyo hali iko vizuri.
Sawa, meneja Sele, tuanzie hapa. Ratiba ya timu tangu siku ya kwanza iliporipoti kambini mpaka hii leo, wachezaji wanaendeleaje, walioripoti kambini kiujumla wanaendeleaje, lakini pia programu ya timu yote mpaka leo hii ikoje?
Cha kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya muda mrefu toka ligi iliisha mwezi wa 5, wachezaji tuko hapa mapumziko, lakini tarehe 7 wachezaji waliweza kurejea kambini na kuanza mazoezi kwa ajili ya kuanza msimu mpya, ambao kwa msimu mpya safari hii tunatarajia kuwa na mashindano mawili kabla ya ligi. Shindano la kwanza itakuwa ni shindano la Ngao ya Jamii ambalo litashirikisha timu 4 ambazo zilikuwa ni juu, ambapo ni Simba, Simba Queens, JKT Queens, Yanga Princess pamoja na Fountain Gate. Lakini baada ya mashindano ambayo yanatarajiwa kuanza tarehe 8 mwezi wa 12 yatakuwa ni mashindano ya siku 3, ambao wanavyojua kwamba haya mashindano yanaanzia hatua ya nusu mpaka finali. Lakini baada ya hapo kati ya tarehe 15 au 16 mwezi wa 12 ligi yetu rasmi itaanza. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi ya mashindano mawili ambayo ni mashindano ya Ngao pamoja na ligi yetu. Kiujumla nashukuru wachezaji wamerudi, wana mwitikio mkubwa kwa sababu mwaka jana tumeweza kupoteza kikombe, lakini wote baada ya kukaa kwa muda mrefu wote wamerudi wakiwa wametafakari, lakini wote wamerudi kwa nia moja kuja kuipambania Simba kwa sababu walishazoea kwamba kila msimu tunachukua kikombe. Kwa hiyo kilichojitokeza kwa msimu huu wao wenyewe wameweza kujisikia vibaya, lakini kauli zao ni kuambia wana Simba kwamba tulie, msimu huu wanakuja kivingine kwa nia ya kurejesha furaha kwa wana Simba.
Ratiba kiujumla sasa kutoka leo mpaka tarehe 8 ambapo michuano itaanza, tayari timu imesharipoti kambini na ratiba ya mazoezi kama inafanya asubuhi na jioni, au ratiba kiujumla ikoje?
Ratiba mwalimu, kwanza tulianza na session moja ambayo tunaifanya jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 12, lakini kwa mujibu wa mwalimu jana nimeweza kaa naye, amesema kuanzia kesho atakuwa na session mbili ambayo asubuhi atakuwa anafanya fitness, afu jioni ndio anarudi kwenye uwanja kwa ajili ya kucheza mpira. Kwa hiyo kazi ya fitness itafanyika kwa muda siku 4 ambayo itaanza kesho Jumatano mpaka Jumamosi. Kuanzia Jumatatu wiki ijayo tutaendelea na program kawaida ambayo itakuwa ni session moja ya jioni.
Kuna mechi za kirafiki ambazo zitakuwepo hapo katikati?
Kuanzia wiki ijayo kwa mujibu wa mwalimu amesema kwamba itakuwa sasa ni muda wa kuanza kucheza friendly match kwa ajili ya kuanza kuwaona wachezaji wake kila alichowapa kwa kipindi cha wiki 2, je, wamekipokea vipi, nini mapungufu ya timu ili aanze kuyafanyia kazi.
Wale wachezaji waliokuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa tuwatarajie watarejea lini na ni nani na nani?
Kwa wachezaji waliokuwa timu za taifa, kwa wale wachezaji wetu wa nje wote wapo. Kwa wachezaji ambao mpaka leo tunaendelea kuwakosa ni wachezaji hapa nchini kwetu Tanzania ambao bado wako kwenye timu ya taifa wakijiandaa na mchezo. Mfano kuna wengine wako kwenye timu ya under 20 wameweza kucheza jana, lakini pia under 20 wana mechi ya marudiano na Nigeria tarehe 19, lakini ukiachana na hiyo senior team wana mechi dhidi ya Togo tarehe 30, afu marudiano itakuwa ni tarehe 5 Disemba. Kwa hiyo tunawakosa wachezaji kama 6 ambao wapo mpaka leo hii kwenye uwanja wa mazoezi, ambao wachezaji hao ni Violet Nicolaus, Diana Mnali, Zainabu Mohamed, Koku Kipanga, Aisha Juma pamoja na Joel Bukuru ambaye bado yuko kwa Burundi. Lakini wachezaji wengine wote wa nchini Kenya, Kongo, Uganda wote wapo tayari.
Msimu huu timu imefanya usajili wa wachezaji wanne. Tayari wamesharipoti kambini na ni nani na nani na hali zao kiujumla tangu wameripoti kambini. Tayari wameshazoea mazingira ya Tanzania na hali zao kiufundi zaidi.
Nadhani baada ya kumaliza msimu technical bench iliweza kukaa na kuangalia mapungufu yaliokuwepo, wakakubaliana tufanye usajili wa wachezaji wanne ambao tulifanya wachezaji wanne. Mchezaji mmoja alikuwa ni kutoka Kenya, wawili kutoka Uganda na mmoja kutoka Kongo, lakini wachezaji hao tayari wapo kwenye uwanja wa mazoezi, walisharipoti toka tarehe 7 wapo na hali zao kiafya wako vizuri kabisa na wamefurahia maisha ya Simba, kujiunga na Simba. Kwa kikubwa ni kuahidi tu wana Simba, msimu ujao utakuwa ni msimu mzuri kwao, na hiyo itaanza kudhihirisha kwa wana Simba kuanzia mechi za ngao.
Kulingana na hivyo vyote ambavyo umevieleza, tutegemee makubwa kuanzia kwenye ngao ya jamii pamoja na ligi kuu ambayo itaanza tarehe 12.
Nadhani kuna makubwa zaidi, kwa sababu hata nadhani mwenyewe utaangalia kwenye uwanja wa mazoezi, uangalie wachezaji wenyewe, kwa sababu tumejaribu kufanya usajili kulingana na mahitaji ya timu, sio kwamba labda tumesajili tu. Kwa hiyo tuliangalia mapungufu baada ya msimu kuisha, ndio tukaamua tuingie sokoni kufanya usajili. Kwa hiyo makubwa na Simba watarajie mpira mzuri, lakini na ushindi.
Pengine mtu anaweza akawa anajiuliza mchezaji gani na mchezaji gani ambaye mpya amesajiliwa kwenye kikosi na position zao ambazo wanacheza.
Nadhani tumesajili midfield mmoja kutoka Uganda anaitwa Nabosa, msimu uliopita alikuwa Fountain, na tumesajili striker mmoja alikuwa Siasia msimu uliopita anaitwa Joanita Ainembambazi, ni Mganda, na tukasajili winga lakini pia anacheza matupapasi, anacheza striker, anacheza winga, anaitwa Elizabeth Wambui Mtukuza kutoka Kenya, na pia tukasajili mchezaji mmoja anaitwa Diakise Kuruzodi kutoka Kongo.
Niseme meneja, kila la heri na nikutakie maandalizi mema tuweze kufanya vizuri kwenye michuano ambayo iko mbele yetu.
Asante sana. Kikubwa tu ni wakaribisha wana Simba waendelee kusupport hii ni timu yao, waendelee kujitokeza kama wanakuwa na muda, wanatembelea mazoezini, lakini pia ligi itakapokuwa imeanza ngao ya jamii basi waweze kujitokeza kwenye uwanja wa Azam, kwa sababu kumbuka kwamba shabiki ni mchezaji wa 12, lakini pia mchezaji anapokuwa anapambana uwanjani na anamuona shabiki akiwa nje anapata moyo, kwa sababu anajua kwamba nyuma yake kuna support. Kwa hiyo niombe tu mashabiki waweze kujitokeza msimu huu na waahidi kwamba kutakuwa kuna furaha.
Asante sana.
Asante pia.
Sawa, huyu ni meneja wetu wa Simba Queens Selemani akieleza tangu siku ya kwanza timu imeripoti kambini, lakini kuna mambo ya kiufundi ambayo ameeleza, lakini pia ratiba ya timu amezungumzia wachezaji wapya na wale ambao wapo katika majukumu ya timu ya taifa pamoja na hawa ambao wapo kikosini kama ripoti kambini.